Sema amen. Sema tena amen. Kama mtakumbuka, tulisema maneno jana mengi tu kuhusiana na neno. Na hebu twende kwenye kitabu cha Yeremia. Ni neno ambalo nimelitamka mara nyingi, lakini tulisome Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, nianze mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Liangalie neno vizuri linaposema, kabla sijakuumba nalikujua. Yaani lile neno lilimjia Yeremia. Neno lilimjia Yeremia. Nasema neno la Bwana lilinijia. Kwa hiyo neno lilimjia. Bwana Yesu asifiwe. Picha ninayoona hapa ni picha ya neno. Namna lilimjia Yeremia hatujui lilimjia kwa njia gani, lakini anasema neno la Bwana lilinijia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu lilibeba maneno matatu pale: kabla sijakuumba, kabla hujazaliwa, na nalikufanya kuwa nabii. Kwa hiyo ukilitazama kwa makini utagundua nguvu ya lile neno katika uumbaji ya maisha yetu. Utagundua nguvu ya lile neno kwenye hatima ya maisha yetu. Hatima ya maisha yetu imebebwa kwenye neno. Anasema nalikufanya kuwa, kumaanisha kwamba kesho na mwaka ujao na miaka mingine ijayo, neno la Mungu limebeba future yangu. Amen. Yaani ninaweza nikajitafutia maisha, lakini ninaweza nikapotea nikiwa nimekosa kabisa mwelekeo wa neno la Mungu. Kwa hiyo ili niwe na mwelekeo mzuri wa future yangu ya kesho ambayo Mungu ameniwekea. Kila mmoja hapa Mungu amemwekea picha ya kuishi kesho, lakini hatuioni katika macho. Amen. Hatuioni hata katika namna moja au nyingine, lakini tunaweza tukaiona kwa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kabla sijakuumba. Neno hilo sijakuumba lina maana kubwa sana. Ninalitazama katika picha ninayejiona leo nikoje. Amen. Anayenijua mimi zaidi ni neno, maana yeye ndiye aliyeniumba kuliko dokta yoyote. Hakuna dokta anayejua mishipa na damu na nyama jinsi neno lilivyofanya kazi katika kunitengeneza. Hata rangi ya ngozi yangu, jinsi gani ambavyo neno limehusika katika kunipaka ile rangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ni mjuzi wa mambo yote. Anayejua mifupa ya mwili wako ni neno. Anayejua figo yako inavyofanya kazi ni neno. Anayejua moyo wako unavyofanya kazi katika kupampu damu na kupeleka damu katika mzunguko ni neno. Yani, ikishafika kwamba neno ndiye anayefanya vyote, neno ndiye anayejua kesho yangu, inanilazimu sasa nihakikishe kwamba ninalitafuta hilo neno, nilijue kwa gharama zote. Haleluya. Sema amen, amen. Inanilazimu nilitake hilo neno kulijua, hata kinilazimu kwa gharama ya kifedha. Yaani kwa maana nyingine itanilazimu hata kama ni kwa kulipia gharama niweze kupata kujua neno. Kwa kuambatana na neno hilo, hebu twende tuangalie Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 anasema nini Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasemaje katika kitabu cha 4 mstari wa 12? Anasema hivi, maana neno la Mungu li hai. Amen. Neno la Mungu li hai. Kabla hajaenda katika hatua ya pili ya kwamba lina nguvu, linaanza na uhai kwanza. Uhai unaotamkwa katika neno ni uhai ulioko ndani ya mtu aliyeamini. Uhai unaotamkwa ndani ya hili neno, maana neno la Mungu li hai, ni baada ya mtu kumkiri na kumwamini Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake. Lile neno linakuwa hai wakati yule mtu tayari ameshazaliwa mara ya pili. Amen. Na tunazaliwa mara ya pili. Biblia inasema sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Kwa hiyo neno ndio linatutengeneza kutuumba. Neno sasa ndio linaloleta uhai ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiuzungumza uhai, na uzungumzia sio uhai ambao naweza nikanunua, lakini naweza nikaupata kwa njia ya kujua na kufahamu jinsi neno la Mungu linavyosema katika maisha yangu. Sasa anasema hivi, neno la Mungu basi li hai. Likishaingia kwenye neno li hai, Bwana Yesu asifiwe, linaingia kwenye eneo la ufahamu, linapita kwenye eneo la hekima na ufahamu na maarifa. Kwa picha nyingine tunasema linaingia katika eneo la ufunuo wa kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo la kumjua Kristo ndio tunasema ni eneo la ufahamu, ni eneo la maarifa, ni eneo la hekima. Ikiingia katika hilo eneo la kumjua Kristo, ina maana tunaingia kwenye eneo ambalo uhai wako hauwezi ukatikiswa. Uhai wako hauwezi ukaingiliwa na kiumbe kingine, kwa sababu kitu cha pili kinachofuata kwenye uhai linasema tena lina nguvu. Lina nguvu, lakini haliwezi kuwa na nguvu kabla halijapita kwa mtu kumfanya kwanza Mkristo amwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Likishamgeuza kumwamini Yesu, linampa ufahamu, linampa maarifa. Likishampa maarifa, likishampa ufahamu, linaenda kwenye eneo la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Likishaenda kwenye eneo la nguvu, tunarudi kwenye Yeremia. Naomba usiondoke pale kwa Ibrania, twende tena kwenye Yeremia tujifunze kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwenye Yeremia ile ile sura ya kwanza, aliposema pale, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa, na nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akajibu akasema hivi, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia anaongea ambacho kila binadamu anajitazama mwenyewe. Kila mtu anajiangalia, anajihesabu katika eneo fulani, hawezi. Hilo ndio kosa tunapoliingia kuliangalia eneo la wewe, kwamba mahali fulani katika jambo fulani siwezi. Hilo ni kosa tunapojitazama, badala kuliangalia neno tunajiangalia, sina pesa. Yeremia anasema mimi ni mtoto wala siwezi kusema. Andiko linalofuata Anasema hivi, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Mungu anajua alichokiweka ndani yetu. Sema amen, amen. Anapokuambia usiseme mimi ni mtoto, anakuambia usijitazame katika eneo la udhaifu wako. Sema amen, amen. Usijitazame katika eneo la udhaifu kwamba ningaliweza kufanya kitu hichi ningemshukuru Mungu. Unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Usijitazame sijasoma. Usijitazame sina wazazi. Usijitazame mimi sina mtu wa kunisaidia. No, ukifika huko unaenda nje ya neno. Unatoka kwenye eneo lenye uhai. Unatoka kwenye eneo lenye nguvu. Sijui kama lugha yangu inaeleweka. Sasa anaambiwa usiseme mimi ni mtoto. Geukie mwenzako mwambie usiseme uwezi. Ongeza sauti, sema nayaweza mambo yote. Ongeza sauti, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Ni vibaya sana kurudia kuangalia makosa yangu. Neno nasema kabla sijakuumba, kabla hujazaliwa na alikutakasa. Kwa hiyo hapa nilipo nilishatengenezwa, nilishafanywa tayari. Sema amen, amen. Nilishaandaliwa, ninayaweza mambo yote. Piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti, nayaweza. Lile neno nayaweza ndio unaliona kule kwenye Waebrania 4, tena lina nguvu. Haleluya. Likishafika huku linaendelea, nasema hivi, mstari ule ule wa 7 anamalizia, anasema maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hiyo Mungu anataka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unachokiogopa, amen, ndicho unatakiwa kukifata. Haleluya. Unachokifikiri uwezi ndicho unachotakiwa ukiendee ukakifanye. Kwa nini? Anasema kwa kuwa, anasema hivi katika huo mstari wa 7, utasema, amen, utasema kila neno nitakalo kuamuru. Katika kuliona jaribu au changamoto, hata sio jaribu au changamoto, sijui nikupelekee wapi. Nataka nikuchukulie kwenye future nzuri. Maana tunaona kwamba neno la Mungu limeniumba, limenitakasa, limenifanya kuwa. Lile neno kuwa, weka bracket, utajua mbele unafanywa kuwa nani. Amen. Kumaanisha sio utafanya kwanza, utasema kabla hujafanya. Haleluya. Kuna nguvu kubwa mno katika pumzi ya sauti inapotoka ndani ya mtu ikitamka neno. Haleluya. Hiyo wakati inapanda kutoka ndani, inatoka kwenye chemchemi. Anasema hivi katika Mithali 4, nisikilize vizuri, unaweza kaandika, niseme tu. Mithali 4 mstari wa 20 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako. Unasikia hiyo lugha? Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya mwili wao wote. Alafu anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana lile neno maana anatoa tafsiri ndio nini? Chemchemi za uzima zinapotokea. Chemichemi ni kwenye eneo la moyo palipo na tafsiri, Na ufunuo na ufahamu na maarifa ya Kristo. Wakati unasema, unatoa sauti, ni chemchemu. Sema amen, amen. Unapotamka in the name of Jesus, sio tu kwa sababu umesema kwa jina la Yesu, lakini linatoka katika eneo lenye ufahamu. Lile jina linatoka kwenye eneo lenye maarifa ya Kristo. Haleluya. Sasa ikishafika hapo, ile pumzi ndio pale anaambiwa utasema kila neno utakalo kuamuru. Kuamuru sio lazima nipate kwenye ndoto, lakini ninaposoma neno nina understand kitu gani Mungu anaongea, alafu ninaposema kwa kukiri lile neno, Biblia inasema hivi, linaleta wokovu. Haleluya. Maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Lugha yangu kama inaeleweka, sema amen. Sema amen, amen. Na kueleza kitu ambacho ni maisha yangu ninayoishi. Siongee na wewe kitu ambacho siishi. Naongea na wewe kitu ambacho nimekifanya kwa muda wa miaka mingi, na nimeona mimi sina maisha ya kusubiri mtu anisaidie duniani. Haleluya. Na nimekataa msaada wa wazungu duniani. Na mzungu nikimwambia aje, namwambia njoo na Biblia. Kama una Biblia usishuke kwenye ndege. Na wazungu wengine nimeshawapokea, wanatanguliza pesa, ninawafukuza. Hatuhitaji pesa, tunahitaji neno. Kama una neno hautufai. Sema amen, amen. Wakati mwingine watu wengine wanafikiri kwamba kwa nini anakataa pesa? Mtu anatoa pesa, anatubariki. Hapana, anakunyang'anya baraka yako. Ukimwona mhubiri anakuja hataki kuchukua sadaka yako, huyo mhubiri weka swali. Maana kwenye maandiko lazima mtu kama yule atapokea kitu kutoka kwako. Hata wakina Ibrahimu anakutana na Melkizedeki, anampa sehemu ya 10. Melkizedeki anachukua mkate, anachukua na divai, wanakula, anambariki Ibrahimu. Hawezi kubarikiwa bila kula, bila kutoa mtu wale. Haleluya. Sasa kwa wapande wengine wanasema tumepata mfadhili, yeye atachukua, wewe unabaki na kakitu kadogo, yeye anateka nyara. Haleluya. Sasa kukosa ufahamu, utafikiri unapenda kupata ufadhili. Sio vibaya kupata ufadhili, lakini mimi namwambiaga mzungu, sihitaji kitu kingine, nahitaji knowledge. Kama wewe ni preacher, njoo na Biblia na tutakusafirisha. Hawa vijana wenye kamera hapa ni mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Mna amani mpaka hapo? Anasema hivi, utaenda kwa kila mtu. Manake usiogope mtu yoyote, kitu chochote kitakachokutisha. Haleluya. Aliposema mimi ni mtoto siwezi kusema, hakuwa mtoto. Yeremia hakuwa mtoto wa miaka midogo. Yeremia alikuwa ni mtu mzima. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Yeremia alikuwa ni mtu kama wewe, lakini katikati ya mji kama Kahama hana uwezo wa kuongea. Watu wakasema yule bwana ameongea kitu cha maana. Maana mwenye sauti hapa ndani ya huu mji wanajulikana. Amen. Alafu wewe unaambiwa nenda kaa pale Kahama waambie neno nitakalo kuambia. Yeremia anajiangalia, mimi ni nani? Kama wananiona nimezaliwa katika eneo gani, wananijua nimetoka katika ukoo fulani, wananijua mimi ni maskini na sijaenda shule, watanisikia wapi? Akajiweka katika fungu la hali ya udhaifu. Mungu akamwambia hapana, usiseme mimi mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema amen. Tuendelee na mstari unaofuata. Anasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao. Maana alikuwa katika hiyo picha ya kujitazama, akawaona wengine kwamba ni bora kuliko yeye, akajidharau, akawaogopa.
Akasema, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo neno. Ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Atakuwaje pamoja naye? Neno. Sema amen, amen. Ni kwa njia ya neno. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sasa ukisikia Mungu ameweka neno kinywani, anamwambia angalia. Baada ya kuwa na neno sasa, mstari wa 10 anamwambia angalia. Bwana Yesu asifiwe. Pata ufunuo. Nimeweka neno langu kinywani mwako, sasa pata ufahamu. Si kama hii lugha inaeleweka. Anapomwambia angalia, yani pata kuelewa katika lile neno nilokuwekea kinywani, litakufanya wewe kuwa juu ya mataifa na juu ya falme. Mstari wa 10 hapo. Haleluya. Sema amen, amen. Litakufanya wewe upate promotion. Unainuliwa, unainuliwa. Haleluya. Mimi sijui kwa nini naona raha hapa. Huna neno, hakuna kuinuliwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Hutaweza kuinuka juu ya mataifa. Sasa ukisikia mataifa na falme, unazungumza juu ya ulimwengu unaotawala katika eneo lolote la maisha yako. Eneo lolote katika mazingira ya watu wa Kahama au watu wa Shinyanga au wa Tanzania au wa Afrika, popote pale katika eneo unapoingia, lile eneo huwezi ukaingia ukatawala kama huna neno. Huwezi ukamiliki, huwezi ukafanya chochote. Sasa naambiwa, tazama, nimeliweka neno langu kinywani mwako, nimeliweka kinywani mwako. Na analoambiwa la pili, na tazama, nimekuweka juu ya mataifa. Hii ni nguvu ya neno. Sema amen, amen. Nimekuweka juu ya falme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Maeneo manne mazuri sana yanayofanya kazi katika maisha yetu: kutukandamiza, kutunyima furaha, kutunyima amani, mafanikio. Hilo eneo limewekwa kwenye picha nne. Ya kwanza anasema katika kung'oa. Neno kung'oa ni kuzungumza habari ya kilichopandwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika maeneo ya ulimwengu wa roho wa mambo yaliyopandikizwa. Kila mtu asiyopanda baba utang'olewa. Kwa hiyo kama hakupanda Mungu kitu fulani katika maisha yako chema, kazi ya hili neno ni kung'oa. Lile tendo la kung'oa ni ufunuo, ni ufahamu, ni maarifa. Haleluya. Hii lugha ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amina. Lile tendo la kung'oa sio mkono unaenda kung'oa, ni neno ulilolisikia ukalipata tafsiri katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ninang'oa nini? Sasa naweza nikaangalia kama mti, tutumie lugha mti. Mti ndio unaweza kang'olewa au mmea. Mti wowote unatambulika katika eneo, tafsiri ya kiroho, familia, ukoo, kabila au jamaa. Sasa mti ni kama generation. Haleluya. Ni kama vizazi. Ninyi mnatoka katika mti wa mzee fulani Masanja. Katika ukoo huo kuna sukari mle ndani. Tunaelewana eh? Katika huo mti unazaa, huo mti unazaa watu wenye pressure.
Watu wanaokufa hawajafika miaka 60. Huo mti unazaa umasikini. Sasa kitu ulicho nacho ni neno li hai tena la nguvu. Amen. Sema amen, amen. Nguvu iliyoko ni ufunuo katika lile neno la Kristo. Kazi yake unagundua hili jambo limepandikizwa ndani ya mwili wangu kutokana na asilia niliyozaliwa nayo. Kwa hiyo sio halali kuendelea kuishi na hili tunda, lazima niung'oe mti, si nitoe tunda, niung'oe ule mti. Sema amen, amen. Sasa watu wengi wa Kristo tumeshariziana na magonjwa yanayotokana na vizazi tulivyozaliwa navyo. Hayo ndio makosa ya kutokuwa na ufahamu. Tumesharizika mpaka unaona ni sehemu ya watu wa kwetu ndio tumezaliwa nayo. Piga kelele, sema mimi siwezi kuonewa na asilia yoyote. Haleluya, haleluya. Na jambo hilo unalipata kutoka katika eneo la ukombozi, ile eneo la kung'olewa kutoka katika eneo la ukombozi unaofanyika na neno pale unapojua. Anasema Yesu katika Yohana 8, tulisoma jana 8:31, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Ile eneo la kuwekwa huru unalikuta kule tena, hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mtoke katika mwenendo wenu mliopokea usiofaa kwa mababa zenu. Kwa hiyo tunatoka katika maeneo ya urithi. Tunarithi kitu ambacho kinanitesa. Tunarithi mambo ambayo yananionea, yananinyima mimi kuwa na furaha, yananinyima kufanikiwa, yananinyima mimi kuolewa, yananinyima kuzaa. Sasa unakombolewa kwa kutokana na neno ulilolisikia kwa ufahamu wa Kristo. Mnakubomoa. Kuna maeneo ya kubomoa yanazungumziwa kwa kubomoa ni nini? Ni kilichojengwa. Chochote kilichojengwa ambacho kinakuwa kama ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sio watu wamekutengenezea, lakini kwa asilia ulimwengu wa roho, ndani ya ukoo wenu kuna ukuta umetengenezwa. Hamvuki hapo. Hamtavuka huo ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili nivuke huo ukuta, lazima niwe na ufahamu wa lile neno, likawa hai, likawa na nguvu, niweze kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimesema hivi, sisi ni Wakristo tusiotakiwa kuombewa. Ile lugha ya jana sijui kama mlielewa. Hatustahili kuombewa. Maana Marcos 16 anasema, na kila aminie ataweka mikono juu ya wagonjwa, na kwa jina langu watatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kila aliyeamini ana wajibu wa kwenda kufanya, si kufanyiwa. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Hii ni ngumu sana kwa Wakristo, ukiwaambia hivyo watakukimbia, hawatarudi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umepewa nguvu ya kung'oa na kubomoa kila kizuizi. Haleluya. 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 Anaongea lingine, anasema na kuangamiza na kuharibu. Sasa vitu viko sana katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingine hatuwezi kabisa, hatuwezi hata kwa kufunga na kuomba tukavishinda, hata kwa kufunga, kwa sababu havijakaa ili tuvishinde kwenye maombi. Nitakupa mfano, niwape mfano mdogo. Wana wa Israeli ni kabila linalotokana na mtu aliyebarikiwa anaitwa Ibrahimu. Amen. Na bado Isaka naye kabarikiwa, Yakobo naye akabarikiwa. Hawa watatu Mpaka kwenye maandiko wanaandikiwa kabisa Mungu wa, Mungu wa, Mungu wa. Amen. Mpaka wakaandikiwa hao wakiwalaani mmelaaniwa. Mtu atakayewasema vibaya wataingia kwenye matatizo. Alafu Yakobo anazaa watoto 12. 12. Kamoja kanaitwa Yusufu, kakaanza kuotaota ndoto. Ile ndoto ikawatia wivu ndugu zake, wakakachukua wakakauza. Walipokauza kale katoto kakaingia katika mikono ya Wamisri, kakaenda kakaishi Misri kule. Lakini kamebarikiwa kakatoto. Amen. Kameishi huko Misri, kajikuta kako kwenye nyumba ya Potifa, mara akajikuta yuko jela. Kamebarikiwa, lakini kako jela. Amen. Mwisho mambo yakatokea tena, Mungu akamtokea huko jela, kakaotaota ndoto, kakaanza kutafsiri watu kwa ndoto zao huko jela. Baadaye akapata favor, akatoka, akafanywa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Ninahisi baada ya kuwa mtu mkubwa akaozeshwa, akapata mke kule, harusi ambayo hata ndugu zake hawakwenda, lakini akaoa wa Misri, hakumuoa Mwebrania. Amen. Haleluya. Sehemu kubwa kabisa ya hiyo story, hakuna anayetambua kilichowafanya ndugu zake, kilichofanya ndugu zake pamoja na mzee wao Yakobo watoke katika nchi ya ahadi waende Misri. Kila mmoja anajua ni njaa, ni njaa, ni njaa. Sio njaa, sio njaa. Sasa usipogundua kitu kama hicho, utafikiri tu ni njaa ilikuja katika nchi ya Kanani na Israeli akapata shida ya chakula, akatuma watoto wake Misri, lakini baadaye wakajikuta wakampata Yusufu, alafu na wao wakabaki Misri. Si kama walibaki kama watumwa, lakini walibaki kama kuna upendeleo, ndugu yetu ni mtu mkubwa, wakabaki Misri. Mwisho kabisa wa mambo yote wakabaki masikini na watumwa. Sasa usipokuwa mwalimu wa kufikiri vyanzo vya kuingia katika eneo, lenye ukuta, nchi yako ni ile pale, lakini kutoka hapa uende pale huwezi. Usipoelewa, mtaanza maombi, mtajiombea. Sasa Israeli wakaingia kwenye utumwa. Unafikiri kwamba walikuwa waombi? Walikuwa wanaomba sana. Unafikiri walikuwa mkumbushi Mungu? Wewe ulisema na baba zetu wewe kwamba tutakuwa watu wakubwa, lakini leo tazama tumekuwa watumwa. Unafikiri walikuwa waongea hiyo? Wanaomba sana. Lakini chukua hivi, walikaa miaka 400. Sasa kwa nini waingie kwenye utumwa na washindwe kutoka? Kumbuka ni nchi yao hiyo hapo karibu tu, lakini hawawezi kutoka. Ni nini hasa kinachowang'ang'ania mpaka wanateseka kiwango hichi, kiasi kwamba hamna hata mmoja aliyeweza kuescape? Hamna. Aende nchi ya ahadi. Yaani wameng'ang'aniwa kule. Ni ule ukuta sasa umejengwa katika ulimwengu wa roho, hawana uwezo wa kuubomoa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani mwenye ufunuo watambue kwamba tunatakiwa kubomoa ukuta, na wataubomoa ukuta wa aina gani, na aliyejenga ni nani? Sasa ugumu hapo, hata wanatheolojia wengi hawajui. Naomba nikusaidie kidogo. Ukipata neema tu ni kubwa sana. Iko hivi katika ulimwengu wa roho. Amen. Aliyewasababisha Israeli wakakaa utumwani Yusufu. Halo? Sio kwa sababu aliwachukia ndugu zake. No. Ni kwa sababu alioa Misri. Halo? Alichukulia mke kutoka katika makabila ya wao. Sasa kuna shida gani? Si ni mimi sasa ndugu zangu wamenikataa, nimeenda huko. Yes. Nisikilizeni vizuri hii jambo. Haleluya. Maana mimi najuaga kila leo ni maombi na maombi katika jina la Yesu. Tuvunje, tubomoe, tuharibu. Mtaongea tu kwa mdomo na kinabaki pale pale ukuta.
Bila ufunuo. Tunaelewana eh? Eneo kubwa linalotengenezwa katika ulimwengu wa roho, ujijengee ngome usitoke, ujengee familia yako ngome isitoke, uasherati au kuchukua mwanamke ambaye sio wa asili hii. Oh. Kwenye Agano Jipya mitume walisema hivi, hao wa mataifa wamemgeukia Mungu. Angalia tusiwatwike mzigo ambao hata sisi Waisraeli tumeshindwa kubeba, ila tuandikie mambo machache tu. Wajiepushe na sanamu na damu na nyama iliyosongolewa na uasherati. Kwa nini wameingiza neno uasherati hapo? Sasa uasherati kwa lugha ya Kiyahudi maana yake kuzalisha nafsi. Na watu hawajui, wanasema tu uasherati, uasherati, oh uasherati. Ni kuzalisha, unatengeneza, unaingia kwenye karakana. Lile tendo ni kuingia kwenye karakana, unaumba adui wako. Halo? Unamuumba adui, unamtengeneza adui wa kukuzuru wewe na jamaa ya kwenu. Sasa ukishamuumba yule uliyemtengeneza anakuwa na ile asilia. Sisemei mtoto, nasemea nafsi. Nafsi kwa lugha ya Kiyahudi ni roho. Halo? Naeleweka hapa? Nisikilizeni kwa makini wasaidie, kwa sababu huku kesho tuna vijana hapa. Huko kesho msije mkasema, oh, tulikuwa hatuna sukari lakini sisi nimetoa wapi sukari? Utaipata tu msipojua hii ninayekwambia. Utapata tu kufa mapema usipojua hii ninayekwambia. Hilo eneo la uasherati ni karakana ya kuzalisha nafsi. Ile nafsi kizaliwa inajua baba yako, inamjua mama yako, inamjua shangazi yako. Kwa kitu inachofanya, inaenda kwenye eneo la babu yako, la baba yako, linaenda kwenye eneo la ulipozaliwa. Ikianza kule inasababisha kuporomoka kwa mambo fulani. Kwa hiyo ilipoenda kule Kanaani ikasababisha njaa. Yakobo akapata njaa, akawatuma watoto wake. Kumbe ndio wanavutwa waende Misri. Halo? Ninachokwambia hivi, fuatilia maisha yako, maisha ya watu fulani nyumbani. Eneo hilo likawapelekea Israeli sasa wakastak, wakanata kutoka Misri, tena hawatoki, wako comfortable pale. Dhahabu walioenda nayo ikaisha, fedha walizoenda nazo zikaisha, mali walizoenda nazo zikaisha. Yule nafsi lazima alete roho ya ufilisi. Halo? Akishaingiza ufilisi, akiingia kwenye ndoa, akishaingiza ufilisi, mbona nilikuwa nazo, mbona sasa siwezi, mbona sipati? Unaanza kufanya maombi ya kufunga. Nafsi haifagi kwa maombi ya kufunga. Sasa hawakupata eneo lenye ufunuo, maarifa, wagundue namna ya kutoka Misri kwa haraka. Wakabanwa miaka 400. Usifanye mchezo na miaka 400. Miaka 400. Naweza nikasema Wakristo wengine wanateseka mpaka wanakufa. Wako Waisraeli wameteseka Misri mpaka wamekufa. Miaka 400. Una miaka 60 utakufa tu. Huwezi fikisha miaka 400. Na atazaliwa mwingine atakufa tu. Atazaliwa mwingine. Hawagundui ni nani aliyetushikilia, ni nani anayetu hold hapa, ni nani aliyetufungia mlango, nani amejenga ukuta hapa, nani mwenye uwezo wa kubomoa ukuta. Hawaoni hiyo. Baada ya miaka 400 Mungu akaona sasa hawa watu wacha niwasaidie kuja kuwafungua, niwape ufunguo. Ufunguo. Hebu sema ufunguo. Ufunguo, sema ufunguo. Ufunguo ni wapi? Ufahamu. Akamtokea mtu mmoja anaitwa Musa, akamwambia, oh, sasa nimeshuka ili kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini yenyewe kuwakomboa, anamwambia Musa, vua viatu, vua viatu. Vua nini? Viatu. Viatu ni elimu au mafundisho au mapokeo yaliyofundisha Akayashika katika nchi ya Misri. Kwa hiyo akiwa na hiyo elimu, Mungu hawezi ingiza elimu yake hapo. Haingii. Huwezi kuchukua mafuta na maji ukachanganya. Huwezi kuchukua chumvi na sukari ukachanganya, ukapika chai ya maziwa, haitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi ya kufanya, Musa anaambiwa vua viatu. Ile neno la viatu ndio eneo linaitwa eneo la elimu au mafundisho au mapokeo. Mnanisikiliza? Lakini mimi najua mnatafutaga kuombewa sana, lakini nikagunduaga hao watu, Mungu atasaidiaje hao watu? Ndio Mungu akanipa mafundisho. Naomba nikusaidie kidogo. Sema amina, amina. Ukishaweza kuligundua hili jambo, unaikomboa familia nzima kabisa kabisa kabisa. Musa alipokubaliana na Mungu, akakubali fundisho lake, akaamua atoe elimu aliyolelewa nayo katika nyumba ya Farao, akateremka Misri. Alipofika Misri, akaenda na fundisho ambalo wa Misri nao wakamshangaa Musa. Waachie watu wangu waondoke, waende wakanitolee sadaka. Wewe ni nani amekutuma? Mungu wa baba zetu ameniambia nikuambie Farao, let my people go. Farao akamwambia, ishara gani utakayenifanyia ili niwaachie hawa? Akasema, ninayo fimbo hapa. Akaiweka chini, ikawa nyoka. Farao akamwambia, mbona Musa tena sisi tunajua kucheza na hizi fimbo? Leta wachawi wake, wakaeka fimbo zao chini. Mafundisho. Halo? Mafundisho. Musa, knowledge yako ni ipi? Fimbo hii. Revelation ikajifunua, nyoka mkubwa wa kutisha. Hata sisi tuna mafundisho yanafanana na hayo. Fimbo za wachawi zikawekwa chini. Zilipowekwa chini, nyoka wa Musa ni fundisho lenye mamlaka, ni fundisho lenye uhai, ni fundisho lenye nguvu. Sijui kama anaeleweka. Likaanza kumeza nguvu za wale nyoka, hata wale wachawi wakawa hawana tena uwezo wa elimu yao kupigana na Musa. Ni fundisho, ni elimu. Hivyo vitu vimeandikwa kwenye Agano la Kale kama mifano. Ukikosa ufunuo huwezi ukaelewa. Kwa hiyo Musa baada ya hapo akashika yule nyoka yake kwenye mkia akawa fimbo. Mungu akamwambia, haitoshi tu kumeza nguvu za wachawi, nenda kapige maeneo ya miungu yao. Nenda mto Nile, kuna miungu iliyoko ndani ya mto Nile, wanachukuaga watoto wao, wanachukuaga vizazi vyao, wanavitupia wanyama walioko ambao ni miungu walioko Nile, ili wapate damu, wapate nguvu ya kuwamiliki ninyi katika nchi. Alipoenda kupiga Nile hivi, knowledge ile, ufahamu, halo, miungu ya Misri iliyoko ndani ya Nile ikakosa kitu cha kuweza kushikilia, kikaachia, na maji ya Nile yakaharibika, na chemichemi zikaharibika, maji yakavunda, yakawa damu. Ni damu za kila kilichokuwepo ndani walichokuwa wanakipa sadaka. Kwa hiyo maeneo yote yaliyohusiana na miungu na mafundisho ya sacrifice zao, Mungu alimpa Musa ufunuo, piga mavumbi. Kuna miungu katika hii udongo, wametabikiwa hapa, wamepewa kitu hapa, piga hapa, utaona vitu vinajifunua ndani ya udongo. Musa akafanya hivyo, vikaanza kuonekana vikishindwa. Mwisho wa mambo yote, bado wana wa Israeli ni watumwa. Sasa watatokaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kuziua nafsi. Sasa ni saa ya kuziua nafsi. Mwisho wa mambo yote, Mungu akamwambia Musa, sasa kwa mkono wa nguvu nitaipiga Misri, nami nitawaua wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu na wa wanyama. Miungu yote ya Misri nitaihukumu. Kwa njia gani? Nenda kawaambia wana wa Israeli, Kila mtu katika nyumba yake aende amnunue mnyama wa sadaka ya kuteketezwa, amchinje tarehe 14, sio wakati mwingine, amchinje tarehe 14, na aichukue hiyo damu aipake katika miimo ya nyumba zake, ya milango, na katika nyumba zao pasiwepo na chachu, wahakikishe chachu haipo ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa nini chachu? Kwa nini damu? Alipofanya hivyo Musa akawahubiria wana wa Israeli, akaambia huu ndio mwezi wenu wa kwanza. Bwana Mungu amesema huu ndio utakuwa mwezi wenu wa kwanza wa kila mwezi. Na tazameni tarehe 10, Mungu amesema tarehe 10 mwende mkanunue, kila mtu mkamtafute mnyama asiye na kilema aliye safi, mumpate mumnunue kwa gharama, alafu muje naye nyumbani mumfunge kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14. Huyo mnyama mtamchinja, msimchinje asubuhi, mumchinje wakati jua linaenda kushuka, zamu ya 4 saa 9. Amen, amen. Piga kelele, sema amen. Kitu kilichofuatilia, wamepaka damu, Israeli wako ndani, Mungu kapita juu. Kila nyumba, kila nyumba kilio, sio tu cha mtu, mpaka cha mnyama. Kwa nini wanyama waadhibiwe? Halo? Hata mimi ningeweza kujiuliza, kwa nini mnyama anakosa gani? Kwani mnyama ametenda dhambi la kuwafanya Waisraeli wawe watumwa? Ndio. Maana kwenye sehemu kubwa katika miungu wanyama wamewekewa vitu, wanatamkiwa. Hasa na sisi wa Afrika, bara la Afrika, wanyama wanatumika sana. Si ni kweli? Au huko hakutumiwi, wachawi hawatumiwi wanyama? Wanatumiaga nini na nini? Fisi, paka, mbwa, bundi, nyoka, iko hiyo. Si ni kweli? Na nini? Ng'ombe. Eh? Kila mnyama anaweza akatumika kiuchawi. Ni kweli? Sehemu mojawapo, hata hizi nyama tunazokula za madukani si zinanenewa wakati wa kuchinjwa? Sasa utashindaje hiyo nguvu ya hawa jamaa? Tutawashindaje hao? Jinsi ya kuwashinda ndio hiyo sasa, damu ya Yesu. Tarehe 14 mwezi wa Nisani saa 9 mchana. Amen. Israeli wanachukua damu, wanaingia ndani ya nyumba zao, wanafunga milango. Mungu anaanza kuangamiza zile nafsi zilianza kuzaliwa na Yusufu, zikapata nguvu katika nchi ya Misri, wakawashika. Mwezi wa Nisani ni katikati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Katikati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Mwezi wa Nisani ni kipindi kile mnachokwendaga Pasaka. Ile mkienda Pasaka, Bwana Yesu asifiwe, leo ni Pasaka, Yesu amesulubiwa, ni Ijumaa Kuu. Hamnaga Ijumaa Kuu kwenye Biblia, ni Pasaka. Ile mnaita Ijumaa Kuu ndio tarehe 14 ya kalenda ya Kiyahudi. Kwenye kalenda ile unakuwa nayo nyumbani haioni 14 pale, kwa sababu ni kalenda nyingine ya Gregorian. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kalenda ya Kiebrania ndio inaangukia 14 mwezi wa Nisani, na neno Nisani ni mwezi wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sasa unaona ufunuo unaoenda kuwafanya watoke Misri. Watoke Misri. Zile nafsi ziliwashikilia zinawaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilipowaachilia hazikuachilia mikono mitupu. Mnanisikiliza nyie wapendwa? Zaburi 105. Kwani muda umeendaje? Eti ndugu zangu, kwani huu muda umeendaje? Mbona naona saa 12 kasoro? Ninyi mnanikimbizia muda eh? Mgeukie jirani yako mwambie ni wewe unakimbiza muda. Mbona mhubiri hajamaliza neno? Muda wangu umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. 105. 105. Ukisoma hiyo sura yote utaona jinsi mambo yalivyokuwa yanajieleza. Amen. Amen. Hebu twende kwenye mstari wa 36. Nataka niende pale kwenye eneo la mwisho sasa wanatoka. 36, 105 36. Anasema hivi: akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Wazaliwa wa kwanza ndio maeneo nafsi zile zilikuwa zinatenda kazi, ndio zinaenda kuwawa sasa. Akawapiga maana walikuwa ndio nguvu zao, malimbuko. Akawatoa wana wa Israeli sasa baada ya wazaliwa wa kwanza kuwawa, ile nafsi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Wakatoka wakiwa wana fedha. Mstari wa 37. Kuna watu hapa naomba Mungu awabariki kifedha. Kama zile nafsi zipo, ndugu yangu, hata ukishika fedha mkono huu zitatoka mkono huu, hautaziona kazi yake. Na hizo nafsi zikishaingia kwenye eneo tu dogo, wewe mwenyewe umeingia kwenye uasherati, au mtoto wako ameingia kwenye hilo eneo, au mtu unayeishi naye ndani ya nyumba yako kama mtoto wa ndugu au wa mjomba, akaenda huko nje akagusana na viumbe vingine, hasa jamii ya Kiislamu. Maana katika hiyo jamii ndio ile eneo hasa Wakanaani, Wahiti na Wahivi na Wakanaani ndipo walipozaliwa, walipotokea huko kwenye generation. Ndio wakaenda kaenea katika maeneo ya nchi za Kiarabu, wakatengeneza hiyo dini. Halo, hii mambo ni magumu kuyaelewa kwa hapa, sijui kwa nini nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ikishafika tu kwenye ile eneo sasa, Mungu anaenda kuhukumu akiziangamiza nafsi. Nataka nikwambie hivi, fedha lazima itakuja mkononi mwako, lazima. Unaomba uombewe pesa, mtumishi, sishiki pesa. Kama kuna nafsi lazima iwawe. Hili sio pepo la kutoa. Nafsi ni tofauti na pepo wa kutoka. Mnanisikia nyewe watu eh? Pepo atagaragara, toka kwa jina la Yesu, natoka, natoka, ataenda. Lakini nafsi inatoka kwenye maeneo mawili: uasherati wa kwenda kukaa na mtu ukalala naye ukaishi huko wewe ukamaliza naye, au ukalala ndoto ukaota, ukalala umeota ndoto, kuna mtu nimelala naye hapa, nimetenda tendo la uasherati. Anachukua zile mbegu zako, au mwanamke anakupandikizia kitu ndani ya tumbo lako la uzazi. Mume wako ataacha kukupenda, ndoa itaanza kuingia mgogoro, uchumi utayumba, magonjwa yatafuata, ndoa itavunjika na kifo kitaingia. Hamna jinsi nyingine. Uasherati ukishaingia tu, hakuna jinsi nyingine. Sasa jinsi ya kuziua hizo roho hizo, ndio hiyo tarehe 14 mwezi wa Nisani ikatamkwa kwenye Agano la Kale. Israeli wakaamriwa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, ikifika hiyo tarehe hiyo chinjeni Pasaka. Ikifika hiyo tarehe chinjeni Pasaka. Ikifika hiyo tarehe chinjeni Pasaka. Ikawa ni sheria na amri. Kumbe sheria na amri ili walazimu wafanye hivyo, wasije wakapoteza hiyo tarehe na hiyo siku. Mnanielewa nyewe watu eh? Mnanisikiliza nyewe watu wa Mungu? Haikuwa kwamba ni muhimu washike, lakini ilikuwa kwa sababu wanaweza wakaipoteza hiyo tarehe. Kwa kila mwaka wanakimbia kwenda kuchinja Pasaka, kila mwaka wanakimbia kwenda kuchinja Pasaka. Kumbe ilikuwa inaenda imkute Yesu. Tunasikilizana mpaka hapo? Inatakiwa iende, Yesu amezaliwa. Siku 4, tarehe 10 ya mwezi wa Nisani, Yesu ndio anashuka Yerusalemu. Yule kondoo wa kumnunua ndiye anashuka, amepanda punda, mwanapunda, wanamuimbia pale. Na alipoingia hapo hakutoka Yerusalemu tena mpaka anaenda Goligota, anakufa saa 9. Ananunuliwa kwa fedha. Maana maandiko yanasema lazima mumnunue.
Kwa hiyo Yesu lazima auzwe. Halo? Sema amina, amina. Ananunuliwa, anaenda kuchunguzwa na makuhani kwenye ofisi ya makuhani. Je, anakosa? Maana yake ana kilema? Wakakuta hana kosa. Palipokaribia asubuhi, akawaambia kuanzia sasa mtamwona mwanadamu ameketi mkono wa kuume. Kuhani mkuu akapiga kelele, ha! Tunangoja nini tena? Mmemsikia mwenyewe, amekiri mwenyewe, amekufuru, amejifanya kuwa sawa na Mungu. Lile neno, kuhani akachukua vazi lake akalitoa. Kwenye Torati inasema kuhani akiingia kwenye hatua kama hiyo, amejifuta ofisini, amejifuta ofisi ya kazi. Kwa hiyo kuhani akatoka kwenye ukuhani, asiwe na damu yeye ya kuingia nayo mbinguni. Yesu aingie kwenye nafasi ya ukuhani kwa damu yake mwenyewe sasa. Kwa hiyo wana wa Israeli wote wakaingia kwenye mkumbo wa dhambi ili Yesu awe mwenye haki, awe kuhani mkuu kwa damu yake mwenyewe. Saa 9 mchana Yesu anakata roho. Tarehe 14 mwezi wa Nisani. Sasa kwenye ile damu Yesu anachukua kikombe, anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, kunyweni kwa ondoleo la dhambi. Akauchukua mkate akaumega, akasema huu ni mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila wakati mkutanikapo kwa ukumbusho wangu. Sasa kwa nini tusifanye kila mwaka? Yesu akaona mambo ya kila mwaka mtaingia utumwani. Kwa miezi zote hizi 12 mkisubiri kuja kwenye mwezi wa Nisani ndio mule Pasaka, watoto wenu wakipita huko barabarani wakaingia kwenye hizo nafsi. Hii miezi tu mtakapoanza kusota mtanisumbua na maombi. Kwa kila wakati mkutanikapo, nyweni kikombe hiki na mkate huu. Sasa Wakristo wakaanza kuchukua ule mkate na ile meza ya Bwana kama desturi. Very wrong. Tukapoteza, hatuna revelation. Sijui hata naongea na watu gani hapa. Nyie ndugu zangu mnateseka hapa. Mimi sijui kwa nini mnakubali kuteseka. Unaenda tu unachukua mkate unaula, asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Huyo nyumbani. Hichi ndicho kipindi cha kuua kila nafsi iliyozaliwa ikaenda mlangoni mwa nyumba yako ikaingiza magonjwa, ikaingia ndani ya eneo la watoto wako wakafeli mitihani, ikaenda eneo la biashara ikazuia wateja. Ile nafsi inawawa immediately. Ukishajua leo ni siku ya kuua zile roho. Mimi nataka niwaambie hivi, mkikaa bila kujua haya mambo, mtafanya hivi alafu mtasema vumilia, vumilia, vumilia. Mtaimba tu. Mtaimba tu, chukua vyote niachie Yesu. Simbi huo wimbo achukue, kwani alinipa? Siwezi imba wimbo wa kijinga kama ule. Achukue ya kwake. Huyo mtunzi aliimba akiwa kwenye shida zake. Mimi siko kwenye hizo shida zake. Mimi naye Roho Mtakatifu sahihi hapa. Shetani achukue fedha zangu, achukue mali yangu. Nani alimpa? Nani amempa mamlaka achukue? Siwezi muimbia achukue, atachukua hata mke wako. Siwezi mpa achukue, eti chukua vyote. Halo? Kuna nyimbo zingine mimi hata kusikilizaga sisikilizi. Sisikilizagi kabisa. Nazitupaga nje kabisa. Tupa kabisa, navunja CD za wengine. Wewe unataka kuniingizia elimu nyingine ambayo itanitesa mimi hapa? Halo? Ukija kwangu na nyimbo na kusikiliza hivi au maombi yako ukiomba, mengine sisemi amen. Maana ile amen inaweza kujiingiza kwenye matatizo yako. Bwana Yesu, mimi sio kitu wala kama mdudu tu. Mimi sio mdudu, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni kiumbe kipya. Kristo anakaa ndani yangu. Siwezi jiingiza kwenye elimu ya kijinga kama hiyo. Mimi sifai kitu. Ningekuwa sifai Yesu angekufa. Mimi ni wa maana. Hata malaika wananiogopa, wananitumikia.
Wewe jiangalie hivyo. Oh, mimi nasikilizaga mafundisho ya wachungaji, nachukiaga mimi. Mhubiri anasema, unajua sisi wachungaji, sisi watumishi wa Mungu, sisi ni lile gunia la pale mlangoni la kutoa uchafu. Mimi wa ile gunia? No. Mimi sikanyagu nitolewe uchafu. No, Yesu ndio aliyetolewa uchafu wetu wote. Nikasikia mhubiri mmoja anasema sisi watumishi wa Mungu tuvumilie. Ni sawasawa na unaenda kwa dokta wa meno, anakuchokonoa meno pale, mate anajaa, kile kichombo anachotemea wa mate kile ndio sisi watumishi. Mimi ni wakutemewa hapo hivi? Unaona hii huduma ni ya kutemewa mate hivyo? Mimi ni mpaka mafuta. Mpaka Agano la Kale anasema touch not my anointing, usiwaguse watu wa mafuta wangu. Wananyang'anywa mamlaka ya kunigusa, alafu wanasema mimi ni chombo cha kutemewa mate. No! Nimebeba nguvu ya Mungu, nimebeba neno la Mungu, nimebeba jina lilopita majina yote, nimebeba neno lake na roho wake yuko ndani yangu. Usiniambie mimi ni wa kutemewa hapo. Malaika wakinisikiliza wanashangaa, hata ya mafunuo hawayajui. Malaika wenyewe hawajui, maandiko yanasema hawajui. Mpaka wanageuzwa, wanaitwa watumishi wao walioahidiwa kurithi ufalme. Alafu leo mimi ndio gunia la barabara. Geukia mwenzako mwambie wewe sio gunia. Mwambie wewe sio chombo cha kutemewa mate. Wewe ni chombo cha heshima. Wewe ni mzao mteule, mkuhani wa kifalme. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Jamani, tuko kwenye kizazi ambacho kama tutapata ufunuo wa Kristo, aende amekufa tarehe 14, Waisraeli wameacha kuchinja Pasaka, wanamtafuta Yesu, wakamnunua Yesu, wakapeleka Golgotha, wakamsulubisha, akafa saa 9 mchana. Kama huwezi pata kitu kujua, na Yesu anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, alafu anachukua yale maji ya mzabibu. Mzabibu sio Fanta. Halo? Unamwona tu wa Kristo, sisi unajua sisi wa Kristo, Fanta, Fanta. Kwa sababu ina rangi nyekundu. Umeingia kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nenda kwenye mti wa uzima moja kwa moja. Biblia inasema hivi, mimi ni mzabibu. Yesu anatamka kabisa, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Na anasema hivi, katika mti huu wa mzabibu huu ndio damu inatoka. Kitabu cha Mwanzo sura 49. Mzabibu una damu, mimea mingine haina damu. Sijui kama tunaelewana hapa. Mimea mingine yote ya mashambani haina damu kwa mujibu wa Biblia. Ni mzabibu peke yake ndio wenye kutamkiwa una damu. Nikusomee 49 Mwanzo. Nimewanyang'anya muda wenu nime. 49 tuanze mstari wa 8. Mstari wa 8, 49 mstari wa 8. Yakobo anawaita watoto wake, anawabariki. Ndio anamaliza safari, anataka kuondoka. Anaita wazaliwa wake. Akamuita Simeoni, akamuita Lawi, akamuita Rubeni, sasa amemuita Yuda. Kile kikombe na kuula ule mkate usio na chachu. Make sure kila nafsi unaiua. Sema amen, amen. Jamani, huo ndio ushindi nilionao na ndio ushindi wa Wayahudi wote duniani. Labda mjajua hivi. Wayahudi sasa hivi hawatoi dhabihu za sadaka kuteketezwa kwa sababu kadhaa za kimsingi. Namba moja, hawana hekalu. Namba mbili, hawana kuhani mkuu. Tunaelewana mpaka hapo? Na kama hauna hekalu na hauna kuhani mkuu, dhabihu utampelekea nani? Yesu alipokuja amechukua nafasi ya ukuhani na ukuhani wake ni wa hata milele. Sema amen, amen. Na kwa kudhabihu ya mwili wake mwenyewe, kwa damu yake mwenyewe, tena sio damu ya wanyama na mafahali ya mbuzi.
Na kondoo kwa damu yake mwenyewe. Sema amen, amen. Na hekalu likabomolewa Yerusalemu, akalijenga hekalu lingine, mimi na wewe. Sasa kuanzia hapo yeye ndo kuhani mkuu kwa damu yake, na ndio sababu anasema kunyweni katika hiki kila mkutanikapo. Haleluya. Ikifika hapo, let me tell you the truth. Huna haja maombi mengi, utakuta tu unashukuru Mungu. Maana ulikuwa upati wateja kwenye shughuli, unaanza kupata wateja. Biashara yako ilikuwa ikui, utaanza kuiona inakuwa. Mtaji wako unaongezeka. Unafika mahali unaweza kununua kitu, unaweza ukajenga, unaweza ukafanya, kwa sababu umepata ufunuo wa kubomoa, wa kung'oa, wa kuharibu, wa kuangamiza kwenye ile damu. Ndio huo ufunuo lazima upate. Kung'oa ni kwa sababu ya kile kizazi. Mimi sio kizazi hicho, mimi ni wa kizazi katika Yesu Kristo. Unaingia kwenye ile eneo la wana wa Mungu, unaingia kwenye ile eneo la kuitwa watakatifu. Unajiita tayari mimi niko kwenye eneo la waliobarikiwa. Unaingia kwenye eneo la kubomoa hiyo alama zote za ukuta zilizotengenezwa. Hautavuka hapo. Unang'oaje? Unabomoaje? Sasa unaingia kwenye ile kikombe. Powerful revelation. Hautahangaika. Nyie wa Kristo hamtahangaika. Listen to me, hamtateseka ninyi. Watoto wako kwenye masomo hawatafeli. Zile nafsi zilizoko hapa Kahama zinazoharibu maisha ya Wakristo hazitaharibu tena nyumba yako. Hata kama mtoto wako ameingia huko mtaani mitaani akajaa na nafsi, ile nafsi itakutana na nguvu ya damu Yesu kwenye nyumba ya mlango wako, itajikuta pale kwenye ile mlango inawawa hapo hapo, haitaingia ndani, haitaingia kitandani, haitaingia kwenye hazina yako. Piga kelele, sema amen, amen. Kila ugonjwa, kuna magonjwa ndugu zangu, tuongee tu kweli, tumewaombea ndugu zetu wengine wamekuwa wagonjwa wanakufa, na sisi tuna upako, laka ugonjwa kamemuua, sijui hata kwani amekufa, ni ndugu yako. Kumbe sio ugonjwa, ni nafsi. Ile nafsi ielewe damu ya Yesu nguvu yake. Sema amen, amen. Kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena la ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Linajua viungo vyako, linajua mifupa yako, linajua kila kilichoko ndani. Lile neno likisha penetrate mle ndani, linachoma sawa sawa, linaharibu sawa sawa, kwa sababu limeingia ndani yako with the revelation. Muda wangu umeenda, sijui kama mtaniruhusu tumalize, lakini mmenielewa? Wangapi wamenielewa? Nione mikono juu. Hili somo ni zuri, lakini halijawahi kupata kusaidia kwa kufundisha wengi. Nawaletea hili jambo ni geni kwenu, lakini nataka nikwambie hivi. Siku Mungu anaruhusu kanisa mnashiriki meza, usile tu kama desturi. Sawa sawa, watu wa Mungu, sema amina, amina. Yaani siku unapewa kile kikombe hivi, hakika mimi natamani nisikie ui, ui, kwa jirani kule, ui, biashara zao zinaanguka, ya kwako inaanguka, ui, watoto wako wanainuka, wakwao wanaanguka, ui. Nisikie vilio huko, lakini nyumbani kwako kusiingie kilio, nyumbani kwako kusiingie mapigo. Sema amen, amen. Hivi hamuoni furaha kwamba wakati unafanikiwa adui wako ndo anaangamizwa? Ndio ilivyo. Haiwezekani wewe ukafanikiwa na adui yako asiangamizwe, haiwezekani. Ukisoma Naumu sura ya pili, Naumu sura ya pili ukianza mstari wa 8, hao wana wa Israeli wakawa wanateswa sana na watu kule Ninawi. Waninawi walikuwa na walaani Israeli usiku na mchana, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ndio maana Yona alipotuma Ninawi akashukuru Mungu, yes. Akauliza manabii wenzake, sasa tufanyeje? Asema wewe Mungu amekutuma, amesema atawaangamiza hii. Basi fanya hivi, nauli hii hapa, nenda Tarshishi. Chana nakwenda kuhubiri, acha Mungu awaangamize. Maana walikuwa wanalaani laana ya Waninawi, ninaiona kila siku hapa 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 hapa. Mnajua hiyo laana eh? Halo? Haya. Waninawi walikuwa na laani hivi. Asubuhi kabla ya kuja pambazuka, wanaume wote wanavua nguo. Kule jua linapotokea wanainama huko. Alafu wanajamba kuelekea huko. Wanasema hii harufu mbaya iende kwa nyumba za Wayahudi. Mchana kuto wasione kitu. Na Wayahudi wakitoka asubuhi wanafurahi kwamba tutafanikiwa, hawafanikiwi. Jioni wamama wanaambiwa vueni nguo na ninyi mwangalie kule jua linapolala. Na nyinyi tena mjambe. Harufu iende usiku kwenye nyumba za Wayahudi, wasilale usingizi mzuri. Sasa angalia, wakiwa mchana shida, usiku shida. Ilipokuja habari ya kwamba Mungu anataka kuangamiza Ninawi, Yona nenda. Yona akasema siendi, ni heri nikafie baharini. Heri kwenda kufa niliwe na samaki kuliko wa jamaa waachiliwe. Na hiyo Ninawi nasikiaga jinsi inavyosema huko kila siku. Allahu Akbar. Wewe unasema wanasali. Wamekuvulia nguo, wanakushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwenye hiyo Nahumu wanasema hivi, Mungu akashuka kaenda kuwapiga wenyeji wa mji. Ile hali ya kuwapiga Waisraeli nao hawana ufunuo, na wao wakaanza kukimbia. Wanajua Mungu ameshuka anapiga Kahama. Kumbe Mungu anapiga maadui zako. Sasa Israeli anakimbia, Mungu ikabidi naye aache tena kupiga, awakimbize Waisraeli, aambia simameni. Maana wanakimbia, simameni. Mungu anawaambia msikimbie, rudini mkateke fedha, mkateke dhahabu, vitu vipendezavyo. Lakini jamaa ndo wanajua hakuna. Na wakati Mungu anataka uteke fedha, uteke dhahabu, sijui na dhahabu na vitu vipendezavyo. Nisome hiyo Nahumu, mimi nataka nisome. Kuna watu hapa wana makochi tangu wamezaliwa, kochi ni lile lile. Sasa hivi mpaka anaenda kuoa mke mwingine, mtoto anaenda kuoa mke, kochi ni lile lile, kitanda ni kile kile, mashuka mpaka taa ya sasa hata ukiyapiga pasi hayanyooki. Haleluya. Na usoma mstari wa 9 Nahumu 2. Ui. Chukueni nyara za fedha, sema amen, amen. Chukueni nyara za dhahabu, sema amen. Kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo. Nyumbani kwako kuna TV ipi? Kuna kochi gani? Kitanda chako kikoje? Geukia jirani yako mwambie, wewe kukoje kwako? Mungu anasema hapa, chukueni nyara. Anachukua hata ameshaanza kuwapiga maadui, na mimi nataka maadui zako waanze kupigwa, zile nafsi zianze kuangamizwa, alafu uchukue fedha, uchukue dhahabu, uchukue vyombo vya fahari vipendezavyo. Mimi natamani mtu nyumbani kwako aanze kuvua viatu kule nje kwenye geti. Hata ukimkaribisha ndani anaogopa, mimi nitakaa tu hapa nje. Anaogopa humo ndani kwa sababu humo mtu mazingira hapo. Je, huko ndani? Sasa hamtaki hayo maisha, mnasema haya maisha ya anasa. Oh, mbinguni hatutaingia na anasa. Nani amekwambia ni maisha ya anasa wakati ni vyombo vipendezavyo? Kwani Mungu anaposema chukueni anatukosea? Haleluya.
Yesu kule mbinguni, Yesu kule mbinguni. Huku duniani walimnyang'anya nguo, si ndio? Kule mbinguni alipoenda Yohana akamwona amevaa mshipi wa dhahabu kifuani. Hebu cheki, sio kamkanda. Ni kitu kama hii linazunguka kifua yake, dhahabu. Yeye mwenyewe kule mbinguni anapenda apendeze. Wewe hutaki kupendeza hapa duniani. Mpigieni Yesu makofi mazuri kabisa. Nasema hivi, ni wakati sasa hivi Mungu ametupa ufahamu. Mungu atupe akili sahihi ya kuliona ili neno lake, tupate kuyajua yale yaliyotukirimia, alafu twende tuiangamize haya makambi ya maadui kwa neno lile la ufunuo na kile kikombe kile. Kwenye hicho kikombe Waisraeli niliwaambiaga hapa jamani, na sijui kama ndio mtakumbuka. Waisraeli walimwambia Pilato, Yesu lazima asulubiwe, lazima afe. Pilato akasema sioni kosa. Akamwambia we, si tunayo torati, tunayo torati. Ndio alimjibu hivi, si tunayo sheria ya torati, ana lazimu afe huyu. Pilato ana ufunuo, akasema basi kama ni hivyo, sihitaji damu ya mtu huyu ije juu yangu, nileteeni maji. Maji hayaokoi. Wayaidia tu, si tunataka damu ya huyu ije juu yetu na watoto wetu. Leo Wayahudi watu wanafikiria kwamba ni watu wa kuteseka. Dunia wametawala wao, kiuchumi ni wao, kiteknolojia ya duniani ni wao, sayansi duniani, mathematics, agriculture, medicine ni wao. Ni nini? Baba zetu walisema damu yake ije juu yetu na watoto wetu. Wahubiri wa leo walijilaani, we tujilaani na damu ya Yesu. Kama ina laana usijiombee, damu ya Yesu ije juu yako. Kama hailaani, hiyo damu tunaitaka. Sema amen, amen. Piga kelele, sema damu yake ije juu yangu na watoto wangu. Kumbe mnakubali hiyo eh? Wayahudi walijua hiyo siri, nyie hamjaigundua hiyo siri. Leo hii ukiwakuta wanaoongoza duniani kwenye mambo yote, kiuchumi. Kuna mtu mmoja akasema China, China, China ina nguvu, ina nguvu. Sijakataa, wana photocopy, original hawana. China hana original. Hello? Hawana original. Original Wayahudi. Someni hiyo 49 hiyo kitabu cha Yakobo, utajua wamepewa baraka za aina gani hawa watu, wanatamkiwa, alafu wanakuja kufunga kazi. Yesu damu yake ije juu yetu na watoto wetu, kulihakikisha lile agano linafungwa na hiyo damu. Haleluya. Sema amen, amen. Labda kesho nitaongea mambo ya Wayahudi kiasi. Haleluya. Sema amen, amen. Yaani unatakiwa uwe kama Myahudi, kama Myahudi duniani. Ukiingia mtoto wako masomoni anashika namba. Mathematics ni yeye, physics ni yeye, chemistry ni yeye. Aje agundue vitu ambavyo wengine hawajui huku duniani. Pale Arusha mimi na kanisa fulani nalisimamia. Hivi ninavyokuambia, kwa kupitia YouTube wamekuja maprofesa, wamekuja watu wa vyuo vikuu, wamekuja kukaa hapo Arusha, wananisikiliza ninachofundisha. Ni wasomi wa viwango vya juu wa vyuo vikuu kabisa, wengine kutoka kwenye vyuo vikuu vya Mandela. Walikuwa hawajawahi kujenga nyumba, hawana usafiri wa gari, hawana. Na ni watu wa ma PhD, wanafundisha watu, wanaandika mambo, wana material ya darasani, lakini mfukoni pesa hakuna. Kwa mwaka mmoja kuanzia mwezi wa 12 mpaka leo, wale watu wote kila mmoja ananiambia nimejenga nyumba zaidi ya 6.
Wanaenda Ulaya kuliko kawaida, walikuwa hawawezi enda, na ni vijana wadogo wadogo tu. Mwanamke mmoja wa PhD wa pale anatengeneza aina fulani ya vinywaji, vikaenda mashindano Amerika, vikashinda mashindano ya Amerika ya vinywaji bora. Anavyotengeneza kutoka katika mimea ambayo mtu anakula, anakunywa vile vinywaji, hawezi kudhurika na aina yoyote ya magonjwa. Wako hapo Mandela University. Na mimi nataka iwe hivi. Mungu aweke kitu juu ya maisha yako. Ile damu tunasema damu, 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 ile damu iwe really, iwe hakika halisi. Uone kitu itakavyoondoa mabaya alafu inavyoingiza mema. Ninasema hivi, niko katika roho kabisa. Natamani hivi nisirudi tena Kahama bila kuona nyumba zimejengwa na Wakristo hapa, bila biashara za Wakristo kustawi. Nataka paka nipigiwe simu na pasta, tunataka uje uone mambo Mungu anafanya. Jamani, kila sehemu ninapoenda ni shuhuda za kunishangaza, ni shuhuda za kunishangaza. Mimi ndugu zangu, nina watu wananitafuta kutoka kila mahali duniani kwa kupitia vyombo hivi vya mtandao wa kijamii, kwa kunisikiliza kwenye YouTube. Wanatuma sadaka kutoka kila kona ya dunia. Ninaenda kila wiki benki, natumiwa pesa. Ni nini? Nimesikiliza mafundisho yako, sichoki kuyasikia, natamani niendelee kuyasikia, na mambo yametokea ni 1, 2, 3, 4, 5. Hata na mimi nashangaa. Kinachotuokoa jamani ni Kristo kwenye neno, kwenye neno. Dunia hii ni rahisi, ni rahisi kuishi hapa duniani. Watateseka wengine, lakini sio wewe. Watasota wengine, lakini sio wewe. Watakwama mahali, lakini sio wewe. Piga kelele, sema amen. Ongeza sauti, sema amen. Geukia jirani yako, mwambie sintakwama mahali katika jina la Yesu. Tusimame. Nina maandiko mengi nilifikiri nitawapa, lakini muda kumbe hautoshi. La. Haleluya. Hebu sema asante Yesu. Sihitaji tena kuishi maisha magumu, kupita katika matatizo. Kuanzia leo ninatamani hekima, ufahamu na maarifa. Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wangu, fungua akili zangu, nipe kuelewa na nipe njaa ya neno, maana mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Nisaidie tangu sasa nisikose chochote ulichonikirimia. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Unajua ni vizuri kumshuhudia mtu. Mgeukie aliye jirani yako, mwambie nimebarikiwa.